Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo tuliweza kuipata siku ya jana ni kuhusiana na golikipa wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata, raia wa Tanzania, ambapo golikipa huyo tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na ishu ya kuachana na klabu ya soka ya Yanga, yani kuondoka katika kikosi cha Yanga, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ikimwonyesha yeye mwenyewe Metacha Mnata, kisha akaandika ujumbe mzito, ujumbe ambao unaashiria yeye pamoja na mabosi wake, yani GSM pamoja na uongozi wa Yanga, basi umefikia makubaliano ya kuachana ama kuvunjiana mkataba, ambapo aliweza kuposti ujumbe unaosema hivi: Nawashukuru kwa wote na pia kwa kunipa support katika miaka miwili na nilifurahia maisha yangu nikiwa Yanga. All the best katika mafanikio yenu. Kwamba ameweza kuandika ujumbe huu akimaanisha kwamba ameondoka katika kikosi cha Yanga, lakini alifurahia kuwa na Yanga na anawatakia Yanga kuwa na mafanikio mema. Sasa ujumbe huo tunaona uliweza kukaa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa takribani dakika 42 tu, kisha Metacha Mnata akaweza kuufuta ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa sababu ambazo zimeweza kutufikia, ambapo sababu hivi vyombo vya habari vingi kupitia ukurasa wa Instagram vinaripoti sababu ambayo ilimfanya Metacha Mnata kuandika ujumbe huo ni kwamba inavyosemekana Metacha Mnata basi aliweza kupigiwa simu na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo mwenyekiti huyu anafahamika kwa jina la Dr. Mshindo Msolla, ambapo alikuwa akimtuhumu kuwa Metacha amekuwa akiuza michezo ya Yanga, ambapo tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu wa Yanga Metacha Mnata aliamua kuchukua maamuzi magumu ya kuachana na waajiri wake ambao amewatumikia kwa kipindi cha miaka miwili akitokea Mbao, ambapo Mbao aliweza kuja Yanga kwa mkopo lakini akafanya vizuri, kisha Yanga wakamsajili moja kwa moja. Sasa inavyosemekana kwamba Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, aliweza kumpigia simu na kumtuhumu kwamba Metacha anauza michezo ya Yanga, ndio maana Yanga haifanyi vizuri. Ukiangalia basi yeye ndiye mmoja wa magolikipa ambao aliweza kudaka katika mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar, na tulishuhudia waliweza kutoa 3-3 na Metacha aliweza kufungwa magoli yote matatu. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo mchezo huu tunaona ndio umeibua mijadala mingi katika kikosi cha Yanga, basi uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, na tukashuhudia kwa upande mwingine mchezo huu ulipelekea kikosi cha Yanga kumtimua kocha Cedric Kaze, bila kumsahau kocha msaidizi ni Zalfan, na benchi la ufundi lote kwa ujumla likaweza kuvunjwa. Lakini kwa upande mwingine siku ya jana tukamshuhudia Metacha Mnata, moja ya magolikipa tishio sana katika kikosi cha Yanga, kwa upande wake naye akaamua kukata kamba, yani akaamua kuondoka katika kikosi cha Yanga, lakini ujumbe wake huo aliyouposti basi aliweza kuufuta ndani ya dakika 42. Lakini kwa upande mwingine taarifa ni kwamba aliweza kupigiwa simu na Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka Yanga, akimtuhumu Metacha kuuza mechi za Yanga. Hizo ndizo taarifa ambazo zimeweza kutufikia kuhusiana na golikipa Metacha Mnata kuondoka katika kikosi cha Yanga, lakini taarifa nyingine tutaenda kukujuza hapa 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 ndani ya Top 5 Media. Cha msingi tu ni usubscribe, lakini tunakuacha na swali moja. Kama mwana Yanga, kama ni mdau wa soka nchini Tanzania, je, Dr. Mshindo Msolla kwa kumpa kauli mchezaji kama Metacha Mnata, kauli hiyo ambayo tunaona kwa upande mwingine hata ingekuwa wewe ndiye golikipa ingekuchukiza. Unaambiwa kwamba unauza mechi ili timu nyingine ziweze kupata matokeo ama timu unayoitumikia iweze kupata matokeo mabaya. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Mshindo Msolla? Dondosha maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.